Pande za Mwananyamala. Check that, leo tumetembelea pande za Mwananyamala kukutana na, kama ilivyo ada yetu, kukutana na kitaa ama wana kupiga story. Na leo tuko pande hizi za Mwananyamala kukutana na msanii chipukizi ambaye anajulikana kwa jina la White Kid, msanii ambaye amepitia changamoto nyingi, matatizo mbalimbali mpaka kufikia hapa alipo. Nadhani mtazamaji utakuwa unajiuliza White Kid ni nani? Tupo naye hapa atatueleza kiundani zaidi majina yake pamoja na changamoto ambazo amepitia mpaka kufikia hapa. Karibu sana.
Shukran, shukran sana. Asante.
Watazamaji pengine wanatamani kujua kwa nini uliamua kujiita White Kid?
Yeah, White Kid ni kijana mwenye ualbino, yani ni color yenyewe ni nyeupe, ndio maana ikawa White Kid.
Kwa kutokana na kala yako ukaamua kujiita White Kid.
Yeah.
Na majina yako kamili?
Majina yangu kamili mimi naitwa Masudi Shabani. Masudi Shabani aka White Kid, unaweza kaniita Bino, ya Rasta, sawa, yote ni majina yangu.
Sasa White Kid, sisi tuko hapa kufanya mahojiano na wewe na pengine tungefahamu, tunatamani kujua kiundani zaidi White Kid ni nani hasa
White Kid ni msanii wa Bongo Flava, pia ni rais wa Albino Tanzania. Yeah.
na changamoto labda ulizopitia mpaka kufikia hapa.
Kiukweli changamoto ni nyingi. Kwa kawaida katika kile unachokifaitia kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, lazima kuwe na changamoto, hamna kitu kirahisi katika hii dunia ya leo. Umeona? So kama unapambana, changamoto zipo nyingi. Of course mimi nimepitia changamoto nyingi. Ukiangalia mimi ndo msanii pekee mwenye albinism. So sometimes nakutana na changamoto ambazo zinanifanya niweze kufikiria, kujifeel bad, kwa sababu imagine kama unampata msanii pengine ambaye tayari ameshajipata na jina kubwa, so mwingine anaonyesha kama vile anakuvimbia, unajua. So mara nyingi huwa inakata sana, inakata sana, nasema ndio hivyo, unajua changamoto ndo hizo. Kuna changamoto nyingi sana, nyingi sana, zingine zinaumiza kwa kweli, ila sema ya kwenye maisha hautakiwi kukimbia changamoto. Changamoto zimeletwa ili ziweze kutatuliwa. So ya naendelea kufight. Hapa nilipo ni mwanzo mzuri, sio mwanzo mbaya, cause ukiangalia hata mwaka mmoja nyuma, hii level nilokuwa nayo leo sikuwa nayo. Pengine ukichukulia kama mwaka uliopita, ya pengine sikuwa na nafasi kama hiyo kuweza kupiga story na wewe, lakini leo naweza kupiga story na wewe. Ni hatua kubwa sana ambao wasanii wengi chipukizi wanatamani wangeweza kufikia hii level, lakini of course nimefikia level nzuri, changamoto zipo, tunaendelea kupambana nazo.
Sasa White Kid, tuanzie nyuma kidogo katika tukio ambalo lilikukuta hapo nyuma, kipindi cha nyuma kidogo. Yaani ulichukua hatua gani baada ya kujua kwamba mzazi wako anataka kufanyia kitendo kibaya cha kikatili?
Kiukweli inaumiza sana, inaumiza kama kwa mfano leo mzazi umetafuta mtoto, maana mtoto sio bahati mbaya, ni tayari yani kunakuwa na makubaliano kwamba kati ya baba na mama sasa hivi level tulofikia tunahitaji kupata mtoto. So unapata mtoto, labda mtoto anapata matatizo, kwa sababu mimi hapa mimi unaponiona mimi nimezaliwaga mweusi kama wewe, unaona? Lakini baada ya miaka kadhaa, miaka 3, ngozi yangu ikaanza kuchubuka kuchubuka, na baadaye mpaka kufikia umri wa miaka 5 nikawa full albino, unaona? Kwa hiyo haikuwa hali ya kawaida. Wengi iliwashangaza. Watu wengi ambao hawana imani walishindwa kujizuia mpaka kwa mfano huyo babangu. Babangu mimi alitaka kuniua kutokana na hiyo hali, unaona? Kutokana tu mimi nimechange kutoka katika hali ya weusi kuwa albino, imekuwa ni kama kosa langu. Yeah, of course ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sababu ujue Mwenyezi Mungu anapoleta changamoto huwa mwenyewe ndo anajua kila kitu. So hatuwezi kumlaumu. Lakini Sisi binadamu ndo watu ambao tumekuwa tukijaji mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anapanga siku zote, lakini binadamu anakuwa na jaji ile mipango ya Mwenyezi Mungu. Ni makosa makubwa sana. Kwa mimi binafsi iliniuma sana, of course nilikuwa mtoto, lakini baada ya kupata uelewa nikakutana hizo taarifa kwamba babangu mimi alitaka kuniua. So binafsi mimi huwa nategemea kwa sababu nilikuwa nawaona wazazi wa watoto wengine wanavyokea watoto wao. Mimi kipindi hicho nilikuwa nimetengwa, kwa hiyo mzazi wangu anataka kuniua, na ukiangalia huku home hapaeleweki, uchumi hali ya chini. Kwa baadhi hata yale mahitaji yale muhimu ambayo nilikuwa natakiwa niyapate nikiwa kama mtoto kipindi hicho nilikuwa nayakosa. So nikijiuliza ni sababu iliyopelekea kwamba mimi kukosa mahitaji ni babangu mzazi kunitenga na kutaka kuniua. Umeona? Kwa ni hali ambayo kiukweli ilikuwa inanifanya nijihisi upweke sana, nijihisi kama vile mimi peke yangu duniani tu ndo nimeumbwa kuja kuteseka. Kwa binafsi nilisikia vibaya, nilisikia vibaya sana.